E bwana, kabla tujaianza hii movie yetu, nataka kwanza tujuliane hali wote wafuatiliaji na watazamaji wa Burudani 24/7. Hebu niambie hapo kwenye comment section, unaangalia hii recap ukiwa nchi gani, maeneo gani, ili tufahamiane zaidi. Baada ya kufanya hivyo, sasa tuende kazi. Ngome inaanza na huyu mrembo anaitwa Mei. Leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So anaamsha hapo na meseji nyingi kweli kweli kwenye simu yake. Mpenzi wake Mei ambaye anaitwa Bayo na marafiki zake walikuwa wamemwandalia birthday party bila ya kujua. Alifurahi kweli kweli. Sasa mpenzi wake Mei Bayo akaamua kutumia nafasi ile kufanya tukio lake pale. Sakatoa pete ya uchumba alafu akamrushia Mei, akamwambia will you marry me? Kitu ambacho sio kawaida kabisa. Watu piga magoti na kumbembeleza mrembo kuwa will you marry me, lakini kwa Bayo imekuwa tofauti kabisa. Jamaa anadharau kinyama. Lakini Mei yeye hakuliona hilo, akachukua pete akajivalisha mwenyewe akakubali. Sasa kuna rafiki yake Mei anaitwa Didi. Baada ile party akamvuta pembeni akamwambia Mei, una uhakika kabisa unataka kuolewa na yule jamaa kwa moyo wako wote kwamba unampenda, au umekubali tu kwa kuwa unaona umri wako unaenda? Sasa Didi anamjua rafiki yake Mei, waga analalamika kweli kweli kwamba umri wake unaenda pasipo ndoa, kitu ambacho hapendi kabisa. Sasa Didi anamwambia au amekubali tu kwa kuwa umri wake ameona unaenda, kwa hivyo akaona bora tu aolewe na mchizi, hata kama mchizi ndo hivyo anaonesha kabisa kuwa jamaa anadharau na hawatawezana kwenye ndoa. Lakini Mei akamjibu rafiki yake Didi kuwa yeye anampenda na ameridhia kwa moyo wake wote kuolewa na mchizi. Basi bwana, baada ya tukio kupita siku mbili tatu zilizofuata, sasa siku moja jamaa akamfuata Mei kazini. Mei ni mwalimu. Mchizi akiwa pale anamsubiria Mei bwana, sakatokea hapa akiwa ameongozana na walimu wenzake. Sasa baada ya kuwa ameagana pale na walimu wenzake, alipoingia kwenye gari, mchizi kamaindi kinyama kwamba kwa nini Mei ameongozana na walimu tena wa kiume. Jamaa anagubu kinyama, yani hataki kumuona Mei akiwa na mwanaume yoyote, hata kama ni mfanyakazi mwenzake. Mpaka amefika nyumbani, jamaa bado anafoka tu, anamwambia Mei hataki kumuona akiwa ameongozana na mwanaume yoyote ule popote pale. Lakini ukiachana na gubu la msela, kuna wakati wanacheka na kufurahi. Sasa iko hivi, huyu Mei mara moja moja anakuwa anakuja kwa huyu mpenzi wake, lakini yeye anaishi na rafiki yake Didi. Sasa kuna hii siku Mei ametoka out na mpenzi wake Bayo. Kulikuwa na birthday ya mpenzi wa rafiki yake Bayo. Kwa hivyo Bayo na watu wengine marafiki wakakusanyika pale kwa pamoja, kila mmoja akaenda na mpenzi wake pale. Sasa wakati wakiwa hapa, Mei bwana katika kunywa kinywaji, kwa bahati mbaya bwana sakawa amejimwagia. Bayo anajua alifoka, kamtolea maneno ya aibu. Ndio maana nilikuwa sitaki kuja na wewe, mwanamke mshamba, unajimwagia kinywaji mbele ya marafiki zangu. I say. Mei bwana akawa ametoka pale kwenda washroom kujisafisha na nini. Alipofika washroom, Mei akalia balaa kwa sababu mpenzi wake kamwaibisha tena kwa matusi mazito mazito mbele ya watu aisee. Sasa akiwa hapa, kumbe Mei bwana amechanganya mpaka toilet, akaingia kwenye toilet ya kiume, akatokea huyu mchizi anaitwa Prince, kamuona yuko pale analia mtoto wa kike. Jamaa akamfuata, akamsalimia pale na nini, lakini Mei hakutaka kabisa maongezi yoyote na huyu mchizi, akawa ameondoka pale. Sasa Mei kutokana na hasira na nini, sasa akawa amesahau mkoba wake pale toilet. Prince akauchukua mkoba akampelekea Mei. Kosa la jinai. Mchizi akafika akamwambia mtoto wa kike kuwa umesahau mkoba wako toilet, huu hapa. Kampatia kisha kondoka. Unajua Bayo alifoka. Wewe mwanamke akili yako ni ya panzi kiasi hicho. Yaani kwenda tu hapo bafuni tayari umeshasahau mkoba na kila kitu. Foka kweli kweli mbele ya marafiki zake aisee. Ulipoondoka pale, Mei ikabidi avunje kimya kwa Bayo asiwe mnyonge kupitiliza. Akalalamika kweli kweli. Akamwambia hapana aisee, hata kama lakini huwezi kuniongelesha lugha matusi kiasi hicho mbele ya marafiki zako. Siku moja Mei akiwa hapa anapoishi yeye na Didi, mlango unagongwa, kwenda kufungua si Prince. Mei akashangaa. Kumbe bwana Prince anafahamiana na rafiki yake Mei Didi, na mchizi hapa alikuwa ameleta mzigo wa Didi. Sasa jamaa bwana akamwambia mtoto wa kike kuwa anatamani wawe marafiki, kwa sababu siku ile alimwambia, lakini Mei alikuwa katika situation ambayo hawakupata nafasi ya kuongea. Sasa Mei akamwambia mchizi kuwa mimi nina boyfriend, lakini Prince akasema yeye anaomba tu rafiki wa kawaida na hataingilia kabisa mahusiano yake Mei. Basi Mei bwana akasema kuna shida, jamaa akawa ameondoka pale. Maisha ya Mei na Bayo, yani kila wanapokutana, Mei anaporudi nyumbani lazima anarudi analia. Yani hawajawahi kuachana kwa amani. Rafiki yake anakuwa anafanya kazi ya kumbembeleza tu Mei. Yani kila anapoenda kwa Bayo, Akirudi nyumbani lazima arudi analia. Hayo ndo alikuwa maisha ya May kwa mpenzi wake Bayo. Bayo anamtreat May kibabe sana. Sasa Prince na May urafiki wao ukanoga, mazoea yakawa ni makubwa baina yao. Prince anakuwa ni buka hapa, wanacheza michezo mbalimbali, wanafurahi na kufurahi pale, mpaka siku moja Didi akawakuta hapa. Yaani mazoea yao mpaka mwenyewe akashangaa. Na ukumbuke Didi ndo mtu wa kwanza kufahamiana na Prince, lakini hana mazoea hayo kama ambayo May katengeneza kwa muda mfupi tu na Prince. Lakini May kila anapoenda kwa mpenzi wake Bayo, anaporudi nyumbani lazima arudi analia. Yaani hajawahi kurudi akiwa na furaha. Means kwamba May na mpenzi wake Bayo anakuwa hana amani kama ambayo May anaipata kwa rafiki yake Prince ambaye wamekutana muda mfupi tu uliopita. Sasa rafiki yake May Didi akawa anamshauri sana May kuwa aachane na Bayo kwa sababu si mtu sahihi kwake, amekuwa ni mtu wa kumliza tu wakati wote. May akaapa kwa rafiki yake Didi kuwa yeye na Bayo ndo basi kabisa, hamtaki tena. Baada ya siku kadhaa kupita, Bayo akaibuka hapa kwa May anapoishi na rafiki yake Didi. Didi akamfuata Bayo akamfukuza pale, akamwambia asije tena akarudi hapa, May hamtaki kabisa. Mchizi akaondoka pale. Kumbe May bwana alikuwepo pale ndani. Didi akamwambia May kuwa Bayo alikuwa amekuja hapa lakini nimemfukuza. Ilikuwa ni ugomvi mle ndani. May akamwambia hapana, umekosea. Sasa Didi akamwambia ulisema yule mtu humtaki tena. May akasema sawa, nilikwambia, lakini unapaswa uniachie mimi maamuzi yangu ndo nifanye mwenyewe na sio kunifanyia wewe. Ulipaswa uniite niongee naye mimi. May bwana kumbe bado anampenda mchizi aisee, licha majanga yote ambayo anapitia. Sasa Didi akamwambia usije ukanishirikisha tena kwa lolote, kwa chochote kitakachokupata. Pambana na mahusiano yako. Didi kachoka aisee. May amekuwa ni kichwa kibovu, haelewi licha ya vituko anavyofanyiwa na Bayo. May bwana sakafunga safari kwenda kwa Bayo, kafika akamwomba msamaha kwa kila ambacho Didi kamfanyia. Jamaa akalalamika kweli kweli, azifu kwamba ameonewa sana. May bwana amekuwa ni mpumbavu wa hali ya juu. Hivi wanawake wa hivi wapo eh? Yaani wanafanyiwa vituko na wanaume lakini bado ameng'ang'ana. Na sababu kubwa ya May umri wake, anadai umri wake umeenda na anahitaji kuwa na familia. Kwa hivyo hawezi kuendelea kuwa single, ni bora ng'ang'ana hapo hapo kwa Bayo hata kama anapitia magumu. Huku anapoishi May, rafiki yake Didi, Prince amekuja hapa. Prince anapiga simu kwa May, May hapokei simu. Sasa Didi anamwambia kuwa May kaenda kwa mpenzi wake. Prince alishangaa kweli kweli, kwa sababu May pia alimwambia Prince kuwa yeye na mpenzi wake ndo basi tena, kwa sababu mchizi anamfanyia vituko sana. Sa Prince akashangaa kwamba May tena karudi kwa mpenzi wake. Sa huyu mchizi yeye bwana ametokea kumpenda sana May. Kwa hivyo alikuwa ameona kabisa kuwa tayari kanafasi kanaanza kupatikana ka yeye kujiweka pale kwa May. Sasa anashangaa da, May bwana, yani imekuwa ni ngumu sana kumove kutoka kwa Bayo. Sa Prince akiwa anajiandaa kutoka hapa, ghafla May akaingia hapa na mpenzi wake Bayo. Bayo akamkuta Prince hapa. Sasa akamkumbuka. May bwana akaingilia kati akasema huyu ni rafiki yake Didi. Mchizi ndo kushuka ise. Alikuwa kidogo anzisha varangati hapa. Basi mchizi akawa amemfikisha pale May, mchizi akarudi, May akamsindikiza. Prince naye akamwaga pale Didi, jamaa akachapa mwendo. Lakini moyoni mwake akahuzunika kweli kweli. May karudi kwa mpenzi wake ise. Do. Kesho yake Prince akaibuka hapa kwa May. Sasa May bwana leo akaibuka na jipya. Anasema mpenzi wake amemzuia kuwa na rafiki yoyote wa kiume. Kwa hivyo kuanzia leo akamwambia Prince kuwa urafiki wao uishie hapo. Na kama Prince atakuwa anakuja hapa nyumbani basi anakuja kwa niaba ya Didi na sio kwa niaba ya May. Unajua jamaa kuamini, lakini ndio hivyo. May akawa amemaanisha, akawa ameondoka pale. Yani May humwambii kitu, humshauri chochote, anamsikiliza na kumheshimu kinyama Bayo. Lakini sasa Bayo anachomfanyia May. Aise. Baada ya wiki kadhaa kupita, siku moja ukaibuka bonge ya ugomvi kati ya May na Bayo. Yaani hayo ndo maisha yao ya kila siku. Sasa Bayo akamaindi kweli kweli. May ikabidi amueleze rafiki yake Bayo, akamshauri Bayo. Kweli bwana yule rafiki yake Bayo akamfuata Bayo na kumshauri pale na nini. Bayo aliporudi nyumbani akamwashia moto kinyama May kwamba kwa nini mambo ya ndani akamweleza rafiki yake Bayo. Foka kweli kweli. Awamu hii huu ugomvi bwana ukawa si mdogo. May bwana akaondoka pale kwa hasira akarudi nyumbani kule anapoishi na Didi. Sasa Didi bwana akamtazama tu, kwa sababu Didi mwenyewe ameshachoka, kwa hiyo akamwacha alie mpaka atakaponyamaza mwenyewe.
Didi hati kitu, amelala tu pale anamcheki tu. Kwa maana ujinga wako. Sasa Prince akawa ameibuka hapa. Sijui alitonywa na nani, sijui alitonywa na Didi, lakini akawa ameibuka hapa. Kamkuta May yuko pale analia kweli kweli. May akajaribu kumkataa pale Prince, lakini Prince akafosi akaingia ndani. May analia kweli kweli. Prince bwana akajaribu kumbembeleza pale mtoto wa kike na nini. Mtoto wa kike ndo kunyamaza ise. Basi wakaanza pale kuongea na nini. Kesho yake Prince akamtoa out May, akapiga story nyingi sana. Jamaa anasema amemisi sana urafiki wao na nini. Siku nyingi sana ise. Tangu May amkatae mchizi, May hakutaka kabisa mazoea tena na jamaa. Kwa hivyo hawakuonana kabisa tangu kipindi hicho. Sasa mchizi hapa anamwambia amemisi kweli kweli. Ukumbuke kwamba mchizi anampenda kweli kweli May, lakini May ndo hivyo katekwa akili na mpenzi wake Bayo. Basi bwana, baada ya kutoka pale wakaenda tena sehemu nyingine, wanafurahi, wanacheka pamoja, pigana pigana kama kote na nini, safi kabisa. Urafiki wao wa mwanzo ambao ulikufa ukarudi tena tena, ukarudi kwa kasi ya ajabu na kwa ukubwa zaidi. Nyumbani May muda wote anaongea na Prince. Sasa Didi akawa amenotice kitu kuwa May na Prince wanapendana, kwa hivyo akamshauri rafiki yake kuwa kama imetokea kumpenda Prince, ni heri kuwa na Prince kuliko kuendelea kuwa na Bayo. So unajua tena Didi mwenyewe hamuelewi Bayo. Siku moja Bayo akaibuka hapa kwa kina May. Baada ya ule ugomvi kutokea, kila mmoja akakaa mbali na mwenzake, zikapita kama wiki kadhaa. Na siku moja Bayo akaibuka hapa. Da, hii dunia bwana. Bayo hata hakuongea maneno mengi sana, kaongea maneno machache tu kwamba amemisi sana na hataki kumpoteza katika maisha yake. Unajua May akakubali kurudi kwa Bayo tena ise. Sasa Didi akakuta hapa May na Bayo anakisi, unajua Didi mwenyewe hakuamini. Sasa Bayo mwenyewe anajua kuwa Didi hampendi. Amchizi akamkumbatia pale May kwa dharau kweli kweli. Mambo wewe bwana, huwezi ukazidi kete kwa huyu mwanamke. Mwanamke mimi nimemshika bwana. Sasa baadaye May akamweleza rafiki yake Didi kuwa ameamua kumpa nafasi nyingine Bayo kwa sababu mchizi ameomba msamaha. Da, aise. Siku moja Prince bwana amekuja hapa kwa kina May, ameleta zawadi na nini kwa May. Ghafla anamkuta May yuko na Bayo aise. Unajua jamaa alishiwa nguvu kuamini macho yake aise kwamba May amerudi tena kwa Bayo. Sasa awamu hii May mwenyewe amerudi kwa Bayo, lakini amekata mudi kabisa na Bayo. Yaani muda wote anakuwa anamfikiria tu Prince. Sasa leo mchizi huko hapa anataka show, lakini May akamwambia sina mudi kabisa. Mchizi akalalamika kweli kweli, lakini May akumpa show mchizi. Yaani muda mfupi tu ambao walienjoy na kufurahi na Prince, May Prince amemkaa kinyama kichwani. Sasa kesho yake jamaa ameenda kazini, May amebaki hapa nyumbani, akawa anapiga simu kwa Prince, lakini Prince apokee ile simu ya May aisee. Da, chizi bwana naye ameshaona huyu mwanamke kichwa maji, atanipotezea tu muda wangu. Sasa siku moja wakawa tena wametoka out, Bayo na marafiki zake kama kawaida. Sasa May bwana yuko hapa na Bayo, anataka kumwambia kitu Bayo, lakini Bayo hataki kabisa kumsikiza May. Jamaa anasema, tulia bwana wewe, unaongea ongea nini? May bwana akaona upumbavu huu, amevumilia, amechoka. Na vile kwa sasa muda wote anamwaza Prince, acha mwashie moto Bayo, kitu ambacho hakijawahi kutokea. May akampandishia sauti Bayo, lakini leo mwambia siwezi tena, kuanzia leo sikutaki katika maisha yangu. May anaongea mbele ya marafiki zake Bayo. Unajua Bayo mwenyewe hakuamini, kanamwambia nyamaza wewe. Sasa May kwani anasikiliza? Mwambia sikutaki tena, na kuanzia leo naomba ufute kwenye akili yako kuwa uliwahi kuwa kwenye mahusiano na mimi. Kisha akaondoka pale aise. Alipofika nyumbani akamweleza Didi kila kitu kilichotokea, akampigia simu Prince. Prince bwana akaibuka hapa. May akamwomba msamaha Prince na nini, na akamweleza kuwa kwa sasa rasmi ameachana na Bayo na hawatarudiana naye tena. Basi ndo hivyo jamaa bwana, hii nafasi alikuwa anaitafuta kwa udi na uvumba, mtoto kajaa mwenyewe kiulaini. Basi na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa On Page 31.